Ndugu zangu ambao mnanifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, kuna kitu ambacho nataka tu share mimi na nyinyi. Kuna kitu ambacho nimegundua kwenye hizi karatasi za serviette ambazo kiukweli imenipelekea mimi kufikiria hivi ambapo nimefikiria mpaka imesababisha mimi ni rekodi video hii. Mimi bana ni Muislamu, na kama ni Muislamu, dini yangu inanifundisha kwamba huruhusiwi na sio jambo sahihi kudhihaki, kudharau ama kucheka dini ya mwingine, haijalishi ni dini ya aina gani, kwa sababu anayehukumu ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi bana, kuna some signs, alama nimeziona katika hizi karatasi kidogo zimenipelekea mbali sana na kusababisha mimi nirekodi video hii. Ukifungua hii serviette ama hii karatasi, mfano umeifungua hivi, ukifungua hii karatasi kuna hizi alama hizi, kuna hizi alama hizi zipo kama jumlisha, zipo kama jumlisha. Hizi alama kitofasiri katika dini, ukiona alama ya msalaba maana yake inawakilisha dini ya Ukristo. Yaani ukiona alama ya msalaba maana yake unaona kabisa kwamba huu ni Ukristo. Sasa utajiuliza, hii alama ya msalaba kwenye hizi karatasi ama kwenye toilet paper zina kazi gani? Zina kazi gani? Kwa nini wasitumie alama zingine? Mbona tu watumie alama za msalaba? Yes, ziko nyingi nyingi, lakini haipotezi kuwa kwamba msalaba ni kiwakilishi cha dini ya Ukristo. Sasa swali la msingi, kwani hakuna alama zingine za kutumiwa? Kwa nini watumie alama hizi kwenye hizi karatasi pamoja kwenye toilet paper? Hapo utapata jibu kwamba hawa watu wanadhihaki hizi dini zetu, haijalishi wewe ni Mkristo ama ni Muislamu. Haya, ukija hapa, ukizidi kwenda mbele hapa, ukizoom, kuna hii alama hii. Hii alama hii kwa sisi Waislamu utaona kabisa kwamba hii alama hii imechorwa kwa kuwakilisha jina la Allah, yaani jina la Mwenyezi Mungu. Sasa wameiweka kinamna ambayo kiukweli kwanza iko wazi, hii hata haijajificha, kwamba unaona kabisa kwamba hii imewekwa katika mtego, lakini kabisa hii inasomeka kabisa kwamba ni Allah, yani jina la Mwenyezi Mungu. Pembeni hapa kuna hizi cross cross hapa, yani hii misalaba. Sasa utajiuliza kwa nini kwenye hizi karatasi za kufutia uchafu pamoja na za toilet paper na za chooni waweke msalaba hapa na hapa liwekwe jina la Allah. Hapa utaona kwamba dini hizi zinazihakiwa, zinatukana kwa njia moja ama njia nyingine, na sisi ndio watumiaji, yani sisi wamiliki wa hizi dini, Ukristo na Uislamu, ndio wamiliki, ndio watumiaji wa hizi karatasi. Sasa kwa mtazamo wako, je, uko sahihi ama mtazamo wako unaonaje? Kwa mimi ninavyoona, hizi ni msalaba, alafu ili ni jina la Allah. So kwa hiyo ni vitu ambavyo tunatumia, lakini kwa upande mwingine vinatukania sisi dini zetu. Nakukaribisha kwenye uwanja wa comment na mtazamo wako. Huu ni mtazamo wangu ndugu yangu.